Ramadan, Ramadan.
Ghuliqat abwabu niran, na kukafungwa milango ya moto. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha mlango au milango ya moto ikifungwa, idha kana awwalu lailatin au awwalu lailatin fi Ramadan, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku wa kwanza wa Ramadhan, sufidati shayatin, wanafungwa shayatin. Mwenyezi Mungu anawanyima nguvu, Mwenyezi Mungu anawazuia wasiwakurubie wanaofunga. Wa maradatu jin, na wale ambao ni wakorofi katika majini nao pia wakafungwa. Wa ghulliqat abwabu niran fala yuftahu minha bab, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na milango ya moto ikafungwa na hakuna mlango hata mmoja utakaofunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ni mwezi ambao umekirimiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa nuzulul Qur'an, kwa Lailatul Qadri, kwa barakat, kwa yote hayo. Sasa huwaje milango ya moto ikawa wazi? Na akatwambia wafutihat abwabul janna, na milango ya pepo nayo ikafunguliwa. Fala yuftah fala yughlaqu minha bab, hakuna mlango hata moja utakaofungwa. Yani milango ya moto imefungwa na hakuna mlango hata moja utakaofunguliwa, na milango ya pepo ikafunguliwa na hakuna hata mlango mmoja utakaofungwa. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayunadi munadin kulla laila au fi kulli laila, na yualingania mwenye kulingania kila usiku akisema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Yani kila usiku Mtume anasema kuna malaika ambaye amepewa kazi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake ni kulingania watu, akiwaita watu kwa nidaa ambayo labda sisi hatusikii, lakini twasikia ikiwa tutakuwa na nyoyo ya kusikia au nyoyo za kusikia, na ikiwa tutakuwa na masikio ya kusikia, na ikiwa tutakuwa na macho ya kuona yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa 'aynahu allati yubsiru biha wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtishu biha. Ikiwa tumefika kwenye kiwango cha safaul qulub na tukawa na usafi wa nyoyo, tukawa na uchamungu, basi tutaona yasiyoonekana na watu wa kawaida, tutasikia yasiyosikiwa na watu wa kawaida. Miguu yetu itakuwa na baraka tofauti na miguu ya wengine. Mikono yetu itabeba yenye baraka, haiwezi kubeba yenye shari. Haya ni mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila usiku kuna mwenye kulingania malaika akisema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mpenda kheri, ewe mtenda kheri, ewe unayependa kufanya kheri, aqbil, elekea kwenye kheri, elekea kwa Mola, elekea, njoo kwa Mola kwenye kheri. Wa ya baghi shari aqsir, na wewe unayependa kufanya shari, hebu punguza, punguza kufanya shari. Yani hatuoni haya mpaka tunaambiwa na malaika punguzeni kufanya maasia. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamlinganiaji kama huyu. Sasa baghi alkhair, man huwa baghi alkhair? Ni nani huyu baghi alkhair? Mwenye kufunga ni baghi alkhair, kwa sababu anafunga, anajitahidi kufunga. Ya baghi alkhairi aqbil. Mwenye kusoma Qur'an ni baghi alkhair, ni mwenye kupenda khairi, anaambiwa istamir bitilawati alquran. Anayetoa sadaka ni baghi alkhair, anaambiwa istamir fil infaq. Yule ambaye anakaa itikaf ni baghi alkhair, anaambiwa endelea kukaa itikaf. Yule anayefuturisha, ya baghi alkhairi aqbil, yani wewe aqbil ala Allahi bikulli ma utita min quwwa, elekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ulichopewa. Wewe ni sahibu ilm, elekea kwa Mola. Aqbil ala Allahi bita'limi nnasi din Allah, elekea kwa Mola Jitolee kufundisha, jitolee kufikisha, jitolee kunasihi, jitolee kutengeneza na kujitengeneza wewe. Wewe ni baghi alkhair, sahibu al-infaq, sahibu al-yadi al-bayda. Mwenyezi Mungu amekungarisha mikono, amekuwekea mali. Almalu malullahi wa antum iyalullah. Angalia, Mola ameweka mali ndani ya mikono yako. Ya baghi alkhairi aqbil. Wangapi wanafarijika kwa sababu ya mikono yako? Wangapi walifuta machozi kwa sababu ya mikono yako? Wangapi walisema alhamdulillah kwa kupata chakula cha kufuturia kwa sababu ya mikono yako? Wangapi waliweza kuja kuswali kwa sababu ya kuwaondoshea dhiki ya njaa na dhiki ya ufukara na dhiki ya umaskini? Wangapi walikuwa watoto wao wakitamani waende kama watoto wa wengine msikitini kuswali, wawe ni wenye kula, wawe ni wenye kuvaa vizuri, wawe ni kwenye kupata usafiri wa kwenda kuswali msikitini. Wangapi uliwawezesha kufanya hayo? Wangapi wanaokuombea? Wangapi wanaosema ya Rab, ya Rab, ya Rab, fulani amenisaidia, ya Rab, fulani amenilipia bili zangu za mahospitali, ya Rab, fulani amenifariji, ya Rab, fulani amenilipia maisha yangu, ya Rab, fulani amenisitiri aibu, ya Rab, fulani ameniweka katika maisha naweza nikasema alhamdulillah niko na maisha. Wangapi wanakuombea na macho yako na wewe huna habari, lakini kwa sababu ya mikono yako iliyokuwa meupe ambayo ulikuwa ukifanya na huko ukisema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, yani la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yani kuna mtu anaweza akasema ya Rabbi, sijui hizi pesa zimetoka kwa nani, mimi nimefikishiwa tu. Ya Rabbi aliyefikisha, ya Rabbi aliyetoa, wote wafariji. Unafarijika mara ngapi? Na pengine anayekuombea hakujui wala humjui, lakini mikono yako ilimfikia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana ajwada nnas. Sisi tunasema tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana ajwada nnas, Mtume alikuwa ni mtoaji wa watu, mkarimu wa watu kuliko watu wote. Ajwada nnas. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, na zaidi ya ukarimu wake ulikuwa ukidhihiri ama akidhihirisha fi Ramadan. Wa kana yunfiqu infaqa man la yakhafu alfaqra, Mtume alikuwa akinyosha mikono, unaambiwa utoaji wake ni utoaji wa mtu asiyeogopa ufukara. Qimma fil infaq, la yakhafu alfaqr. Ndo mwingine akasema wa kaifa akhafu alfaqra wa ana abdul ghani, nitaogopa vipi ufukara na mimi ni abdul ghani, yani mimi ni mja wa Mola anayeitwa al-Ghani. Kaifa yakunu faqiran man kana rabbuhu ghaniyan, atakuwa fakir vipi mtu ambaye Mola wake ni al-Ghani? Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni ajwadun nas. Tunapokuja kwenye infaq, isifikiriwe peke yake infaq ya mali. Anfiq ma tamlik, wewe unamiliki fursa, njoo ukae msikitini utoe nafasi yako liajlillah. Wewe una nguvu ya kuwafikishia watu, tumia nguvu yako wafikishie watu. Wewe una nguvu ya kuswali, toa nguvu zako kwa ajili ya swala. Wewe una nguvu ya kusaidia kubeba, toa nguvu zako kwa ajili ya kubeba. Wewe una nguvu ya kusisitiza, toa nguvu yako ya kusisitiza. Yote inahesabika kuwa ni infaq. Sahibul mali yunfiqu malahu, sahibul ilmi yunfiqu ilmahu, sahibul quwwati yatasaddaqu biquwwatihi, wa sahibul fikri yatasaddaqu bifikrihi. Kila mmoja anachangia katika infaq. Kila usiku anasema ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Kisha Mtume hakutosheka hapo, anasema walillahi utaqa wa dhalika fi kulli layla.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ana watu anawawacha huru na moto wa Jahannam katika mwezi wa Ramadhan, na hilo ni kila siku. Sasa jihesabu, na mimi na wewe tujihesabu, nilikuwa katika utaqa minan nar siku ya kwanza ama siku ya pili ama ya tatu ama siku zote mimi ni katika utaqa minan nar. Naam, Mwenyezi Mungu anaweza akakuwa amekuacha huru na moto wa Jahannam kila usiku, na ukawa wewe unaingia kila usiku, hadha atiqu minan nar, hadha atiqu minan nar, siku 30 ama 29 ukapewa chapa na alama ya kwamba huyu ni maatuqun minan nar, huyu ameachwa huru na moto wa Jahannam. Usiseme basi tawai siku moja iwe nimepata itqu minan nar. Pata kila siku wewe itqu minan nar, kwa sababu ndio utakuwa umepata nguvu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kukupa itqu minan nar juu ya itqu minan nar juu ya itqu minan nar, ikakutosha wewe na ikawatosha wale utakaowaombea shafaa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika utaqa minan nar, na hili ni la kila siku, na ndio pale unapokumbushana katika adhkar, si baada ya swala, si baada ya salati tarawih, si baada ya swala za faradhi, si baada ya darasa. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar, Allahumma ajirna minan nar salimin wa adkhilna jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Ya akhi, watu wana haja kuomba, watu hawafanyi fujo, watu wanamuomba Mola, watu wana hamu, watu wanataka pepo ya Mola, watu wanataka itqu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mujilazimishe na mambo manne ndani ya Ramadhan. Mambo mawili munamridhisha nayo Mola, na mawili hamuna budi lazima muyaombe. Akatwambia mawili ambayo munamridhisha nayo Mola ni pale munaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah. Anasema shahada na istighfar ni mambo mawili ambayo nyinyi munamridhisha nayo Mola. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Unapotamka maneno mawili haya ndani ya Ramadhani, kwa sababu munasaba wake ulizungumzwa na Mtume ndani ya Ramadhani, ndio maana katika mwezi wa Ramadhani yanakaririka zaidi. Na mawili ambayo hamuna budi lazima muombe, tasalunahu aljanna wa tasta'iduna bihi minan nar, ni kwamba nyinyi munamuomba Mola pepo na awaepushe na moto wa Jahannam. Sasa hayo manne ni wasia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio pale utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar. Na kwa nini imekuja kwa sigha ya jam? Kwa nini usiseme ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha akatwambia, wa idha da'auta fa'ammim, unapoomba siku zote dua usijiombee peke yako, omba kwa maombi ya wengi. Ndio pale wasema nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Na hili liko ndani ya suratul Fatiha pia. Hata Muislamu anaposwali swala ya faradhi hajiombei peke yake, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hutosema wewe ihdini siratal mustaqim, umefundishwa kusema ihdina siratal mustaqim. Kwa hiyo Muislamu si mchoyo wa kujiombea peke yake, Muislamu ni mkarimu wa kuwaombea wenzake. Hizi adhkari zote zinazosomwa, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, as'aluka aljanna wa a'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha alikuja akamuuliza, nikijua leo ni Lailatul Qadri nisemeje? Mtume akamwambia quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sasa Lailatul Qadri ni lini? Kwa kuwa tumeambiwa imefichwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, ndio pale kila siku sisi tunaomba ya Rab, ya Rab, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu. Imepokewa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Haitoshi, Mola katika aya za Ramadhan ametaja wa idha sa'alaka ibadi anni. Hii aya iko katika aya za kufunga Ramadhan.
Yani Mola amefungamanisha siyam na Qur'an na da'awat, yani mtu kuomba. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, niko tayari kujibu dua ya mwenye kuomba anaponiomba. Falyastajibu li, basi watu na watake kujibiwa na mimi. Yani Mola anatubembeleza, takeni kujibiwa na mimi, yani niombeni nitawajibu. Ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mola ashasema niombeni nitawapa, lakini hatuna yaqeen, hatuna yaqeen. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Yaqin ndo pale utakapotambua ukapata wewe ni ilmu al-yaqin na ukapata ainul yaqin, ambayo umekuja kutambua mimi si babaishwi na jambo, si babaishwi na jambo. Niombeni, Mola anasema nitawajibu na nitawaitikia. Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo kuna mafungamano siyam, tilawatul Quran na sadaqat. Mtume anasema man fattara saiman kana lahu min al-ajri mithla sahibihi min ghairi an yunqasa au yanqusa min ajrihi shay'a, atakayemfuturisha mwenzake katika Ramadhan basi atakuwa na thawabu sawa na ya mwenzake. Na msidhanie kwamba yule aliyefuturishwa amepunguziwa thawabu, la, min ghairi an yanqusa min ajrihi shay au min ghairi an yanqusa min ajri shay'a, bila huyu ambaye amefuturisha kumpunguzia thawabu ya aliyefuturishwa. Wewe unapewa kamili na aliyefuturisha anapewa kamili. Angalia Mtume anavyotusi, akatwambia man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tukisema Ramadhan shahrul ghufran, ni tushaambiwa kwamba tunaposimama kuswali tarawih, kuswali qiyamul layl, kuswali sunan, basi Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yani ukifunga utasamehewa madhambi, ukisimama ukaswali utasamehewa madhambi, ukihuisha Lailatul Qadri utasamehewa madhambi, ukifuturisha unapewa thawabu kama ya mwenzako bila kupunguziwa yake. Ndio tukasema Ramadhanu shahrul barakat, shahrul khairat, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
RAMADHAN, RAMADHAN,